Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na tamko zito ambalo ameweza kulisema winga mshambuliaji wa klabu hiyo kutokea katika nchi ya Ghana. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji ambaye inasemekana kwamba ni mtukutu kuliko wachezaji wote kunako ligi kuu ya NBC Super Bernard Morrison ama mzee wa kukera. Ifahamike kupitia meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Ali Kamwe ameweza kufunguka maneno mazito mara baada ya mchezo wa Yanga na klabu ya soka ya Namungo kumalizika, ambapo meneja huyu ameweza kuthibitisha kwamba klabu ya soka ya Yanga itakwenda kumkosa Bernard Morrison kwa takribani miezi miwili kunako viungani ama viwanjani. Hii ni kutokana na mchezaji huyu kupata majeraha, ambapo majeraha haya yatamfanya mchezaji huyu kukaa nje ya uwanja kwa miezi miwili, ambapo majeraha haya inasemekana kwamba ni majeraha ambayo ameweza kuyapata ni ya nyonga. Ikumbukwe katika siku za karibuni mchezaji Bernard Morrison alikuwa na mgogoro na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Hii ni kutokana na mchezaji huyu kuchelewa kuripoti kambini, ambapo tuliweza kushuhudia CEO wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club Andre Mtine aliweza kumuita mezani kwa ajili ya kukaa kuongea naye kwa nini achelewe kuripoti kambini, kwa sababu tukio hili liliweza kumpelekea mpaka kocha Mohamed Nasreddine El Nabi kuweza kukasirishwa na kitendo cha mchezaji kuchelewa kuripoti kambini, wakati wenzake walivyoripoti, yeye Morrison aliweza kuchelewa na kutoa taarifa yoyote, na ikaenda mbali zaidi na kocha anaofahamika kwa jina la Nabi aliweza kusema kwamba hata yeye anapoomba ruksa pale anapoambiwa arudi basi anarudi on time na kuto kuzidisha muda. Sasa kwa nini yeye Bernard Morrison afikie mbali zaidi na kuchelewa kuripoti kambini? Sasa kupitia meneja habari wa kikosi cha Yanga Sports Club waliweza kuthibitisha kwamba taarifa mchezaji Bernard Morrison aliweza kutozwa faini ya shilingi 100,000 kwa zile siku ambazo zote ambazo alichelewa kuripoti kambini. Kama alichelewa kuripoti siku 5 basi angehitajika kulipa 500,000. Kama amechelewa siku 10 basi 1,000,000 angeweza kuilipa kama faini ya kuchelewa kuripoti kambini. Sasa kwa upande mwingine, unavyoambiwa Morrison pamoja na kocha Nabi hawapiki chungu kimoja. Hii ni kutokana na matukio ya utovu wa nidhamu ambayo yaliweza kumchukiza kocha huyo anaofahamika kwa jina la Mohamed Nabi. Lakini za ndani kabisa kutoka kwa afisa habari wa kocha Yanga Ali Kamwe ameweza kusema kwamba Morrison atakosekana kwa miezi miwili kutokana na majeraha ya nyonga ambayo ameweza kuyapata akiwa katika mazoezi ama akiwa katika harakati za kujifua kwa ajili ya kuweza kuungana na wachezaji wenzake. Michezo ambayo Morrison ataikosa ya miezi miwili basi iwapo michezo ya mwezi huu wa pili ni michezo minne, na michezo hii minne basi kuna michezo mitatu ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nikumbuke Bernard Morrison alisajiliwa kwa ajili ya kutoa huduma katika michuano mikubwa ya kombe la shirikisho, yani kwenda kuongezea nguvu kunako kikosi cha Yanga katika michuano mikubwa ya kombe la shirikisho, na ndio hivyo atakwenda kukosekana nje miezi miwili, kwa maana kwamba atakosa michezo yote ya hatua ya makundi ya kombe hili la shirikisho barani Afrika. Mchezo wa kwanza ambao ataukosa ni mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka US Monastir kutokea kule Tunisia, ambapo Yanga wanatarajiwa kusafiri, kwa hiyo atasafiri bila mchezaji Bernard Morrison, ambapo mchezo utachezwa tarehe 12 mwezi Februari. Na mchezo mwingine ambao Morrison ataucheza ni katika dimba la Mkapa tarehe 19 Februari 2023. Mchezo huu Morrison ataukosa, ambapo Yanga watakuwa wakicheza dhidi ya TP Englebert Mazembe. Na mchezo mwingine ambao Yanga watakwenda kuukosa, Morrison atakwenda kuukosa ni mchezo wa tarehe 22 mwezi Februari, ambapo Yanga watakuwa wakijinoa na Kinondoni Manispaa ama KMC. Na mchezo wa mwisho ambao Bernard Morrison atakosa ndani ya mwezi Februari ni mchezo wa tarehe 26 mwezi Novemba 2022, ambapo Yanga watakuwa ugenini Modibo Keita kule Mali wakicheza dhidi ya Real Bamako. Kwa hiyo Morrison, hii ni michezo ya mwezi wa pili ambayo ataikosa, ni michezo minne na michezo heavy, michezo mizito kwa upande wa kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini michezo ya marejeano ya kimataifa nao pia Morrison ataweza kuikosa, ni michezo ya mwezi wa tatu yote ataweza kuikosa. Hii ni taarifa mbaya sana kwa mashabiki wa klabu ya soka Yanga, hususan kukosekana kwa Bernard Morrison. Lakini Morrison ameweza kuwaondoa hofu mashabiki na kusema kwamba atarecover faster ili aweze kuja kuungana na wachezaji wengine. Lakini za ndani kabisa ni kwamba Morrison na Nabi hawapikiki chungu kimoja. Kama mwana Yanga, nenda eneo la comments ka comment kuhusiana na Bernard Morrison kukosekana katika michezo hii. Je, ni pigo kiasi gani kwa timu hii? Nenda eneo la comments ka comment. Asante, bye bye.